Kama hujampokea Yesu Kristo, naomba umpokee kutoka kwenye moyo wako.
If you have not received or accepted Jesus as your Lord and Savior, I ask you to receive him today from your heart.
Niliachilia haya maji si kwa sababu nadharau maji, naonyesha tu kitu ambacho Mungu anaenda kufanya.
I released this bottle of water.
Haya maji ni salama, ni maji.
It's not that this water is bad. No, I was demonstrating of what God is going to do. This is good water.
Hallelujah.
Hallelujah.
Uko tayari?
Are you ready?
Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema kutoka kwenye moyo wako.
Say it from your heart.
Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus,
Nimelisikia neno lako.
I have heard your word.
Neno lako linaumba.
Your word creates.
Neno lako linasamehe.
And your word forgives.
Neno lako linafufua.
Your word resurrects.
Naomba unisamehe dhambi zangu.
I ask you to forgive my sins.
Na kutoka sasa,
And from now,
nisamehe dhambi zangu tena.
forgive my sins again.
Nioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Wash me by your blood which was shed at Calvary.
Namkataa shetani na kazi zake zote.
I denounce the devil with all his works.
Kutoka sasa mimi ni mali yako.
From now I belong to you.
Roho wako aje ndani yangu.
May your Holy Spirit come upon me.
Nakupenda Bwana.
I love you, Lord.
Nitakutumikia siku zote.
I will serve you all my days.
Asante kwa kunisamehe.
Thank you for forgiving me.
Asante kwa kuniokoa.
Thank you for saving me.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Wakati umesimama hivyo,
While you're still standing,
nilikuwa maskini,
I used to be very poor,
lakini nikatembea na Mungu aliye tajiri.
but I walked with God who is rich.
Na kutoka hapo akanitajirisha.
And from that moment, he made me wealthy.
Sikutumia njia za shortcut.
I did not use any shortcuts.
Sikuiga mafundisho ya watu.
I did not copy anybody's teachings.
Nilikula gharama ya kumsikiliza.
I paid the price of sitting down and listening to him.
Nikagundua Mungu hana dharau.
And I came to realize God does not despise anyone.
Kwa kila mtu atakayekubali.
Anyone who will say yes,
Nataka nikuombe.
I want to pray for you.
Kuna watu ambao ni wagonjwa.
There are people who are sick.
Ninaona magonjwa yao
And I see their sicknesses.
yameachiliwa na nguvu za giza.
They have been released by the powers of darkness.
Kuna watu wanaumwa lakini naona aliyefanya hizo njia ni nguvu za giza zimesababisha haya magonjwa.
There are people who are sick, but I see the reason behind it is the enemy who's caused those diseases.
Kama ni mgonjwa,
If you're sick,
huo umeketi au umesimama, unaweza ukashika mahali ambapo panauma.
whether you're sitting down or you're standing, I want you to put your hand where you feel the pain.
Kama ni mwili wote, unaweza ukashika sehemu ya moyo wako.
If it is your whole body, just put your hand where your heart is.
Na watu wengi naona magonjwa yalipitishwa kupitia fahamu zao.
And I see a lot of people, sicknesses came in or entered through their understanding.
Na kila wakati shetani anawaambia utafanya nini sasa?
And every time the voice of the devil tells you, what are you going to do now?
Wakati watu wamelala, wewe haulali.
While people are sleeping, you cannot sleep.
Baba, ninakushukuru.
Father, I thank you.
Nimesema neno lako.
I have spoken your word.
Na watu wako wako hapa.
And your people are here.
Wakiwa na uhalali wowote wa kushikwa na mateso na magonjwa,
If there is any legality that allows the enemy to bring sicknesses and diseases,
ninatubu kwa ajili yao.
I repent on their behalf.
Naomba wasamehe.
I pray that you forgive them.
Ninatubu mbele yako kwa ajili yao.
I repent before you on their behalf.
Naomba wasamehe.
I ask you to forgive them.
kwa kuwa damu yako ilimwagika kwa ajili ya wanadamu.
Because your blood was shed for human beings.
Ikiwepo laana yote waliofungwa
If there is any curse that has tied them, which is legal,
ambayo ina halali, ndio maana uliniondolea laana ili watu wako unitumie wasiwe na laana.
and that's why you took the curse away from me so that your people's curses will be removed.
Ikiwa kuna familia zenye mateso,
If there are families that are under torments and the enemy is holding their space, Father, I plead mercy.
adui ameshikilia anga lao, Baba, naomba warehemu, uweza wako upite kwenye maanga yao kuwafungua
May your power go over their territories to release and deliver them.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kila ufalme
And any kingdom
usiotokana na wewe,
that does not come from you,
ufalme wa miungu,
any kingdom of any gods, and any ancestral spirits, and any torments, and any confusion, any sicknesses in your waist, in the name of Jesus Christ of Nazareth, I command these troubles
mizimu, mateso, faraka, magonjwa kwenye kiuno, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaamuru hayo mateso, naamuru ule ulemavu
and all kinds of infirmity, and by the authority of the name of Jesus, I said, loose those parts.
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, achilia viungo vya watu hawa. Ninaona mtu ambaye ana maombolezo,
I see somebody who is lamenting.
kama amezungukwa na maadui kwenye ulimwengu wa roho,
In the realm of the spirit, the enemies are surrounding you,
na hata hajui atafanya nini,
and you don't know what to do.
na moyo wake umewaka moto.
And your heart is burning with trouble.
Mungu anashuka sasa
But God is coming now
kwa kila moja.
upon everyone.
Yes.
Yes.
Yasiyowezekana kibinadamu,
What is not possible with human mind,
haijalishi umekaa muda gani,
it does not matter how long it has been that way.
Mungu ananiambia moyo wako utazame kwake.
God tells me, let your heart look upon him.
Na anapoongea namna hii, naona malaika wanashuka wenye panga za moto
And as he talks, I see the angels coming down to fight the battles on your behalf.
kupigana vita juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kuna watu walizuiliwa njia zao na baraka zao.
There were people whose ways were blocked and their blessings were blocked.
Ninaona nguvu ya kiganga
But I see the power of witchcraft
ambayo imemfuatilia mtu mahali hapa.
that has been tracking somebody here.
Waliposikia Sumbe anakuja,
When they heard Sumbe is coming,
wakawahi wanakufuatilia na nguvu ya kiganga.
and they came ahead to bring witchcraft.
Wanasema tutamzuia hata funguliwa.
He said, we will stop him, he will not be delivered.
Nasema fire.
I said fire.
Nasema fire.
I said fire.
Wewe majini, wewe majini uliotumwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ulioshikilia miguu yake, ulioshikilia miguu yake, wewe nguvu ya kiganga ambayo ndani yake yana majini, na haribu ya nguvu, haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu.
You unclean and you ancestral spirits, authority of the name of Jesus. Authority of the name of Jesus. Authority of the name of Jesus. You're holding those feet. You're holding the feet. You powers of witchcraft. Inside there are be destroyed in Jesus. Be destroyed in Jesus' name.
Kuna mtu anasumbuliwa na nguvu za giza,
Somebody's being troubled by the powers of darkness, and they have captured your understanding.
zimefunga ufahamu wako, na kwenye ulimwengu wa ndoto zako ninaona unateswa kila wakati, hata ukilala unateseka, unaona afadhali ukiamka.
And in the realm of your dreams, I see you being tormented. Every time, even when you sleep, you are being tormented. You cannot.
Mchana ndio unaona ni shida, tena huna amani.
At night is trouble. You have no peace.
Ikifika usiku ndio unasema afadhali ingekuwa mchana.
When it's at night, you said it was better.
Roho ya mateso, nasema hiyo ni roho ya mateso iliyoachiliwa.
All those torment. Spirit of torment.
Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Haya mateso,
The spirit of torment.
haya mateso, unafunga ufahamu wa mtu, achilia ufahamu wake, achilia ufahamu wake.
The spirit of torment, which has captured the understanding. Loose his understanding now. Loose now.
Yes, achilia ufahamu wake,
Yes. Lose the understanding.
achilia ufahamu wake.
Loose it now.
The mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Come out.
Toka katika jina la Yesu.
Come out.
Toka.
The mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu.
Kuna mtu ana shida ya tumbo.
Somebody is having problems with your stomach.
Pepo tumbo.
You demon that is staying on the belly.
Asaidie wale wasiangukie watu walete huku mbele.
Help those people so they don't fall.
Watu wasiangukie walete mbele.
Help them so they don't fall on others.
Kuna mtu ana shida ya tumbo.
Somebody has an issue with your belly.
Na ninaona alilishwa vitu vibaya vya kufisha.
And I see you were being fed some things that are deadly.
Na tumbo lako kila wakati lina mateso.
And your belly all the time is going through trouble.
Roho ya mateso
Spirit of torment.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands. Lift up your hands all over the place.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Naona watu wachache ambao fahamu zao
I see a few people whose understanding
ni kama zimehamishwa.
is like they have been shifted, been removed.
Kuna watu wanatumia fahamu zao kufanikiwa, lakini wao wameachwa.
Somebody else is using your understanding for their benefits and you are left empty.
Na akili yako ni nzuri sana,
And your mind is intact, is solid.
lakini wamechukua akili yako
But they have taken your understanding
kwenye ulimwengu wa roho,
in the realm of the spirit.
wamepewa watu wengine.
And somebody else is given your mind.
Wao wanafanikiwa, wao wanateseka.
They are successful, but you are being tormented.
Ninapoongea namna hii unafunguliwa,
As I talk now, you're being delivered.
ufahamu wako unarudishwa.
Your mind is being restored.
Waliona ufahamu wako ulivyokuwa una baraka ama nyota,
Your understanding or your star is restored.
wakakuachilia mateso.
Anyone who releases torments against you.
Na ninaona faraka kwenye nyumba ya mtu, naona faraka
And I see confusion in somebody's house.
kwenye mji wa mtu, naona faraka.
In your house, I see the confusion.
Wamekutumia faraka.
They have sent the spirit of confusion.
Wewe uliochukuliwa msukule,
If those people who have taken you in the realm of the spirit,
unaona usiku unapelekwa mashambani,
and you see yourself at night going to the farms,
nafsi yako imeenda kutumikishwa
your soul has been taken to serve with the powers of darkness.
na nguvu za kichawi. Na mwingine anaota usiku, anaona ana hela nyingi, akiamka ndio hali inakuwa mbaya.
And some of you dream at night, you have a lot of money, but you wake up and it gets worse.
Katika jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus Christ,
kila nguvu za majini
every power of any ancestors
zilizofunga ufahamu wako, walioiba kipaji chako,
that has tied your mind, anyone who saw your star,
kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa, achilia ufahamu wako, achilia ufahamu wako, rejesha na nyota yake, rejesha na kibali chake.
in the name of Jesus, I command, loose now, loose now, return it now, restore it now.
Kuna watu walikuwa wanafanya kazi pia
There are people who've been working
siku za nyuma na wanafanikiwa,
back in the days and they become very successful.
lakini sasa hivi hata wale ambao walikuwa wanawapa kazi hawawapi tena kazi.
But now, even those who were giving you jobs, they're not doing it anymore.
Akionekana anaonekana kama mwizi.
When they look at you, they think you are a thief.
Mungu ananiambia wamekutupia roho ya kukataliwa.
But the God is telling me, they have casted the spirit of rejection.
Kataa roho ya kukataliwa,
I refuse the spirit of rejection.
roho ya kukataliwa,
The spirit of rejection.
roho ya kukataliwa, kukataliwa na baraka zako, kukataliwa na uzima kwenye mwili wako, roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu, achilia watu hawa.
The spirit of rejection. Your blessings being rejected. Your life being rejected. The spirit of rejection. In the name of Jesus. Loose the people. Toka katika jina la Yesu.
Kuna mtu ana shida ya mfumo wa tumbo na kiuno kuja miguuni.
Somebody has a problem with your belly and your back all the way to your feet.
Kuna mtu kuanzia kwenye tumbo na kwenye kiuno
From your belly all the way to your back.
unashindwa hata saa nyingine kuinama.
Sometimes you can't even bend.
Naona Mungu anakuponya
God is healing you from your belly all the way to your feet.
kuanzia tumbo kwenda chini. Mungu anakufungua.
The Lord is delivering you.
Ninaona nyoka kwenye tumbo,
I see a snake in your belly.
na wakati mwingine naona tumbo lako kama kitu kinatembea.
And sometimes you feel like something is moving in your belly.
Bwana anaambia wamekufunga ili usiolewe au kuoa.
They have tied you so that you cannot be married.
Hiyo ni nguvu ya nyoka ya kuzimu ambaye inazuia usipate mume.
It is the power of the snake is preventing you from getting a husband.
Sema kwa jina la Yesu Kristo, wale waliozuiliwa njia yao, waliozuiliwa njia yao, waliozuiliwa ndoa zao, waliozuiliwa kuolewa, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Those of their ways are blocked. Those their ways are blocked. Those that their marriage is those that their marriage in the name of Jesus.
Kuna watu wamekamatwa ili wasiolewe
There are people who are being held so that you will not be married.
na wameachiliwa majini mahaba.
And their spirit husbands.
Kemea jini mahaba,
Spirit husbands.
wewe jini maluna, wewe jini makata, kwa jina la Yesu.
Come out, spirit husband. Spirit husband.
Naharibu hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Toka.
Wewe ambayo umekaa muda mrefu haujaolewa,
You who have stayed for too long and you're not married.
kuna watu walikwenda kwenye madhabahu fulani, siwezi kusema.
There are people who went to a certain altar, I will not mention it.
Nisikilize, maana kufunguliwa kwako inategemea unavyonisikiliza my friend.
Listen to me, because your deliverance depends on how you're going to listen to me.
Kuna watu walienda kwa nia njema kwenye madhabahu,
There are people who went with good intentions to particular altars.
lakini naona hiyo madhabahu,
But when they went to those altars,
sio kila madhabahu ni mbaya,
it's not every altar is bad, but there are particular altars
lakini kuna madhabahu, kuna roho iliyojificha ya huyo mtu.
which are hidden, belonging to this person.
Wakati unaenda kutoa sadaka yako,
When they go to give offerings,
tayari walikamata nafsi yako.
they capture your soul.
Kutoka hapo, maono waliokuwa nayo, kuna baadhi ya watu walikuwa na wachumba wao
From that moment, everything you had, there were people who had their fiancés.
walipotea, na hata hujui.
They disappeared. And you don't know what happened.
Jesus. Kila mtu ambaye aliharibiwa njia yake,
Everyone whose ways has been destroyed.
kila mtu aliyeharibiwa njia yake,
Everyone whose ways has been destroyed.
Bwana anashuka kukufungua sasa hivi
The Lord is coming down to deliver you.
kwa jina la Yesu Kristo, na kufungua kwenye ulimwengu wako wa roho, na kutenga na hiyo madhabahu iliyochukua nafsi yako.
In the name of Jesus. I release you in the realm of the Spirit. And I speak against that altar that
Natamka maono yako na ndoto yako ikafanikiwe.
and anything that prevents your success.
Natamka yule mchumba wako akarudi.
I call your fiancé to come back.
Natamka nyumba yako ikakae salama.
And I call that your house will be safe.
Wale familia iliyofungwa kipepo,
Any family that is tied in a demonic,
nakemea hiyo roho ya usukule.
I command that spirit.
Nakemea hiyo roho ya usukule.
I command that spirit of, I command the spirit of
Nakemea hiyo roho ya usukule ambaye imechukua nafsi ya watu wanateseka na wengine wanafanikiwa.
your soul, and you're being tormented.
Naharibu hiyo roho kwa jina la Yesu.
I destroy it in the name of Jesus.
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 Wewe ambaye una shida ya kutembea
You who has a problem when you walk
na tumbo lako lilikuwa limevimba,
and your belly is swollen,
kuna kitu inatembeaga unaisikia
you feel something moving in your belly and then it disappears.
na baadaye inapotea. Kutoka sasa unafunguliwa.
From now you are delivered.
Kutoka sasa ule ulemavu unaachiwa.
From now you are released.
Anza kufanya kile ulikuwa huwezi kufanya.
Begin to do that which you could not do. Just begin to do it.
Naona mtu ameponywa kiuno chake
Somebody is being held by their backbone.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Kuna mtu anashindwa kuacha ulevi.
Somebody Is fighting with drinking addiction. You cannot stop drinking.
Anampenda Mungu, anatamani kuacha ulevi, lakini kila wakati anajitahidi, anajikuta anarudia.
You love God, you desire to stop drinking, but every time you find yourself going back to it.
Mungu ananiambia nakufungua leo kutoka sasa.
God says He's delivering you today.
Ule ulevi kuanzia sasa Mungu anauondoa katika jina la Yesu.
Today, God is lifting that spirit of drinking.
Hautasikia tena shauku ya kunywa
You will not have the desire to drink anymore.
ama chochote ulichokuwa unatumia.
And anything you were using as an addiction,
Mungu ananiambia utakapojaribu, hata kama una wenzako kalazimishwa ukajaribu, utaona unasikia kichefuchefu na kutapika.
God tells me, even when you are being forced by your friends to try it, you will feel like vomiting and you will throw up.
Huo ufalme huo unavunjika kwa jina la Yesu.
Kingdom is broken in the name of Jesus.
Huo ufalme umetenganishwa nao katika jina la Yesu.
That kingdom, I separate you in the name of Jesus.
Kutoka sasa ukafanikiwa katika jina la Yesu.
From now, be successful in Jesus' name.
Kutoka sasa usikamatwe tena na adui katika jina la Yesu.
No, the enemy will not capture you in Jesus' name.
Yale ambayo yalishindikana kuanzia sasa yanawezekana.
The things that were not possible, now they are possible.
Mpe Yesu makofi.
Give the Lord a clap offering.
Kuna watu waliumwa na magonjwa, Mungu ananiambia kwa sababu walitupiwa nguvu za giza
There are people, the Lord is telling me, that you have been sick because some demonic forces were casted against you.
na zimesababisha mfarakano kwenye nyumba yako.
And they have caused a lot of confusion in your house.
Yes.
Yes.
Napoongea hizo nguvu za giza zinaharibu.
As I talk, the powers of darkness are leaving you.
Hii ni ishara tu, manake ikiwa nyumbani kwako likotoka kwenye anga lako, kila nguvu inaharibiwa.
This is just a sign, but where you come from, your home, every power is destroyed.
Unawekwa huru katika jina la Yesu.
You are being set free in the name of Jesus.
Unawekwa huru katika jina la Yesu.
You are being set free in the name of Jesus.
Kuna watu wametoka sehemu mbalimbali, baadhi yao wametoka Afrika.
There are people who came from different places, and some of you came from Africa.
Ninaona baadhi ya watu ambao wameenda kwa waganga waliposikia unaenda Ulaya.
And some people went to the witch doctors when they heard that they were coming to America or Europe.
Nisikilize kwa makini.
Listen to me carefully.
Walisikia wivu. Kasema mtoto wa fulani eti anaenda huko, yeye ndio wakafanikiwe. Kwa hiyo tutaona kama hajarudi hapa, hapa atarudi akiwa hana kitu.
You know, they vowed and say somebody's child is going abroad. Let's see if he will come here with anything.
Wakachukua jina lako wakakufunga
And they took your name and they tied you through the powers of witch doctors.
kupitia nguvu ya waganga. Bwana ananiambia kwa mamlaka ni kutenganisha na hiyo roho,
And the Lord Jesus is telling me by the authority to separate you with that spirit.
na hiyo roho itawapiga wao
Then that spirit will strike them.
na kufungua katika jina la Yesu Kristo.
I loose you in the name of Jesus.
Kila maneno waliokunenea kwa kufunga kwa njia ya waganga,
Every word they spoke to tie you through witches and wizards,
ili ukiwa huku usiwe mtu wa makao,
so that when you come here, you don't belong anywhere.
uwe mtu wa mateso.
You become a man full of I remove the pain in the name of Jesus.
Ninakuondolea hayo mateso kutoka sasa katika jina la Yesu. Nafungua njia zako kutoka sasa ukafanikiwe.
I open your ways from now. You will be successful.
Ukafanikiwa katika jina la Yesu.
You will be successful in Jesus' name.
Na ule mlango uliofungwa na ufungua kwa jina la Yesu.
The door that was closed, I open it in Jesus' name.
Ule mlango uliofungwa kwa njia ya waganga na ufungua huo mlango katika jina la Yesu.
So, in the name of Jesus.
Hautaolewa kwa mkataba. Kuna watu wanaolewa kwa mkataba,
There are people who are married by contract.
baada ya muda unaona wanaachana.
After that, separation or divorce.
Hiyo ni roho.
This is a spirit.
Wewe utakuwa kielelezo, utaolewa na utakaa na familia yako, utajenga, utainuliwa katika jina la Yesu.
You will become an example and stay with your family and be successful in Jesus' name.
Baba, asante.
Thank you, Jesus.
Fanya mkono wako hivi.
Lift up your hand like this.
Kuna watu ambao baadhi yao Mungu ananiambia, nataka umalize, ananiambia kuna watu kwenye ulimwengu wa roho walifungiwa ndoa za kimapepo.
The Lord is telling me that there are people in the realm of the spirit, they have some spiritual marriages by demons.
Alafu kila ukipata mchumba
And anytime you get somebody to marry you,
unaenda vizuri,
things go pretty well.
baada ya muda mnaachana, hata hujui imekuwaje.
And after a while, you separate, go different ways. You don't even know what happened.
Navua hiyo pete ya kipepo uliyovalishwa katika jina la Yesu.
I take the ring that you were given in the dark house.
Navua ile agano la majini katika jina la Yesu.
I command it to come out and separate you from those demons.
Navua ile jini katika jina la Yesu.
All those demons now, in the name of Jesus. I take the ring out in the name of Jesus.
Kutoka sasa na kutakasa, naachilia kibali cha Mungu ukafanikiwe katika jina la Yesu.
From now, I sanctify you. I release now the blessings of the Lord. You will be blessed in Jesus' name.
Ukafanikiwe katika jina la Yesu.
May you succeed in Jesus' name.
Kuna watu wana madeni.
There are people who have debts.
Kuna watu wana madeni.
You have debts.
Mungu, fanya mlango kwa ajili ya watu wanaona madeni.
Lord, make a way for the people who own debts.
Fanya njia juu ya watoto wako waliokuwa na madeni.
Make a way for your children who have debts.
Maana wengi wao wanalipa nyumba na hawajui watalipa na nini.
They don't know how they're going to pay back.
Bwana anaambia nafungua njia kwa ajili ya kupata fedha usiwe na madeni katika jina la Yesu.
God tells me He's making a way for you to get money and you will not have debts.
Bwana anakufungulia milango ya kupata fedha ili usiwe na madeni, uwe na mtaji wako katika jina la Yesu Kristo.
Open doors to get so you will not have you have your own principal money in the name of Jesus.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Give Jesus a clap offering.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Give Jesus glory by clapping your hands.
Kutoka sasa
From now,
umefunguliwa.
you are free.
Kuna yale ambao watu waliona magumu kuanzia sasa usiku kucha.
There are those things that you saw, they were so difficult.
Ninaona jeshi la malaika linafuatana na watu.
From now, I see the armies of angels going after the people.
Yale ambayo ulikuwa huwezi mpaka kesho utakuta unaweza, utakuja hapa ukiwa na nguvu.
Those that could not, till tomorrow, you find yourself being able.